Maulidi ya kina mama Manabiul Akhyari yatakuwa live na chaneli ya Darul Arqam Online TV Dodoma. Mmesikia eh? Mmesikia jamani eh? Sasa yatakuwa live maulidi haya kwenye Darul Arqam ambaye ni online TV Dodoma. Atakuwa moja kwa moja live kwenye channel ya Darul Arqam Online TV ambaye ni ya Dodoma. Na mmewaona wameshahudhuria kabisa vijana wenye nguvu na shauku na bashasha kwa ajili ya kuchukua shughuli yenu. Kwa hiyo tuombe utulivu, utembezi tembezi ovyo, usimamaji ovyo pasina dharura maalum haifai. Tunaomba idha kunta fi amri fakun fihi. Umekuja maulidini, tabaruku na maulidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili upate thawabu. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum inshallah.
Mwanga. Ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah, lala chini mahaba ya Mtume. Akina mama wa Madina walikuwa wakiumba kwa ajili ya Mtume. Ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, sisi sote tumeumbwa kwa nuru ya Mtume. Ya Rasulallah, ya Habiballah, cheza sana mahaba ya Mtume. Mtume ni wa kweli, ametutoa gizani, katuleta kwenye mwanga. Cheza utakavyo, Mtume ni mzuri, umbo na tabia, sisi sote tumeumbwa kwa nuru ya Mtume. Leo nuru imewaka kwa shehe wetu, leo nuru imewaka kwa shehe wetu. Sallallahu ala Muhammadin wasalimu swala.
Naomba tukae kimya bila kupoteza muda. Inshallah mwanafunzi wa Mwalimu Aisha Bale Bicha na kuomba akae kwenye membari kwa ajili ya usomaji wa Qur'an. Naomba tukae kwa utulivu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها، خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العلي العظيم.
Kamari, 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 nuru yetu wa nabia anayo alama,
Anayo alama, anayo alama, iko mabega, anayo alama. Karibu. Sallu ala nabi, apendeza Rasuli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك
Lakini naomba waandazi waandae kimya, anayepokea sahani apokee kimya, anayekula ale kimya, na huku tuteke masikio yetu mawili huyu ambaye kwamba atakayesimama kwa ajili ya kuongelea kwenye hadhara hii. Asanteni. Haya waandazi huko, karibuni, anzeni kuandaa. Na baada ya hapo, Mwalimu Aisha hajati wetu kutoka Kondoa Bicha utasimama na utaongea na akina mama wote waliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumtaja Allah, kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kumaliza, Mwalimu Aisha, mwalimu wetu kutoka Babati, yeye atasimama, ataongea na atachangisha sadaka kwa ajili ya bweni la Manabel Akhyar Zaharayu Haubi Kondoa Gayo, Tanzania, Tanganyika. Mwalimu Aisha amesema kuna kijana wake, wanafunzi wake, yeye atafikisha ujumbe wa Allah, ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akina mama, naomba tukae kimya. Kijana wetu kutoka Bicha kwa Mwalimu Aisha, naomba simama uweze kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akina mama, naomba tukae kimya, naomba tutulie. Wanawake wote mahali mlipo, na muombeni msogee huku, mkae chini ili tuweze kupata sadaka insha Allah. Karibu kijana wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Al-fatihi lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وصل اللهم على آله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، Amma na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kiongozi wetu wa umma huu, kipenzi chake Allah, naye si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna iddata shuhuri 12 shahru fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Hakika kuingia kwa mwaka mpya wa Kiislamu, ikiwa sisi tupo katika neema ya uhai, hii ni neema kwetu sisi, ili iwe ibra na mazingatio na mafunzo, nini tumefanya mwaka jana na tumejiandaa vipi kwa mwaka ulioingia. Hakika kuingia tena kwa mwaka mpya wa Kiislamu ni furaha kubwa kwetu, kwani kunatukumbusha tukio kubwa la kihistoria na la kidini, nalo ni hijra, kuhama kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake Akiwemo Sayyidina Abu Bakari Siddiq radhiallahu anha. Kuhama kutoka katika mji mtukufu wa Makka kwenda katika mji wa Madinatul Munawwara. Na safari hii ni safari kubwa, ni safari ndefu, sio safari ya kutoka hapa kwenda jirani. Na isiwe ni nyimbo na furaha za midomoni, wala isiwe kupelekeana meseji na dua mbalimbali, wala isiwe kukusanyika na kupeana tende na kahawa, bali iwe ni mafunzo. Nini tunajifunza katika tukio hili? Kwani katika tukio kubwa huwa kuna mafunzo ndani yake. Namba moja ni kigezo chema. Tunapaswa kuwa mfano mzuri na kigezo chema na kufuata maelekezo ya mtume wetu katika maisha yake ya kila siku, kiuchumi, kisiasa, kidini na kifamilia. Qala Allahu tabaraka wa taala, laqad kana fi rasulillah uswatun hasana, hakika amekuwa kwenu nyinyi mtume wa Allah ni kigezo kizuri. Namba mbili, kumtegemea Allah. Tunapaswa kumtegemea Allah pekee katika kila harakati zetu, kwani Allah aliweza kumhamisha mtume wake kumpeleka Madinatul Munawwara bila shida au kujificha au kuchukua muda wote huu kupanga mipangilio na harakati za kuhama huko. Hii inatufunza kuwa sisi ni binadamu, tunapaswa kumtegemea Allah, tunapaswa kujipanga na kuweka mipangilio katika maisha yetu, na mwisho kumtegemea Allah jalla fihi Allah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau annakum tatawakkaltum ala Allah, lau kama mngemtegemea Allah, la razakakum kama yarzuqu tayr, angewaruzukuni kama anavyoziruzuku ndege. Taadu khasama betul, anatoka asubuhi kwenye kiota chake akiwa na njaa na kurudi jioni akiwa ameshiba. Namba tatu ni subira. Subira ni neno dogo na jepesi kulitamka, kuliandika, kulisoma na hata kulisikia, lakini ni zito katika kulifanyia kazi kwa vitendo. Katika safari hii ndefu ya hijra, ilikuwa ni safari ndefu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani alipitia misukosuko mbalimbali pindi alipokuwepo Maka. Alituhumiwa kuwa yeye ni mchawi, ni muongo, mtunzi wa mashairi na mengineyo, na hata walimwekea uchafu na miiba pindi anapofanya ibada zake. Na alinyanyaswa yeye Mtume pamoja na maswahaba zake pindi walipokwenda Taifu. Yote haya hakukata tamaa wala hakurudi nyuma katika kuupeleka Uislamu mbele. Namba 4, misingi ya Kiislamu. Katika safari hii ya hijra, Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi tu alipofika Madinatul Munawwara alifanya yafuatayo. Namba 1, alijenga misikiti. Namba 2, alisimamisha dola ya Kiislamu. Namba 3, Baina ya Answari na Muhajirina ili wawe kitu kimoja, waweze kupambana dhidi ya maadui wa ndani na nje. Namba 5, kalenda ya Kiislamu. Tunapaswa kufuatilia swala zima la kalenda ya Kiislamu katika maisha yetu. Cha kusikitisha, Waislamu tupo nyuma kujua swala zima la tarehe, siku, miezi, miaka ya Kiislamu, lakini tupo mbele kujua siku, tarehe, miezi, miaka ya mishahara, yani miladia. Huu ndio musiba uliotufika Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watukufu Waislamu, tunapaswa kufanya bidii juu chini kujua tarehe za Kiislamu. Tusikae kutawalia hata mambo madogo, kwani kujua kalenda ya Kiislamu ndiyo msingi mkubwa katika maisha yetu. Kupanga siku zako za hedhi, za nifasi, kukaa eda mbalimbali na kujua matukio makubwa ya kihistoria na ya kidini. Wallahu a'lamu, kullu amu wa antum bikhairi, wa ila huna intaha, wassalamu Allah ala man ittaba alhuda.
Jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akulipe. Akina mama, nadhani hawa ndo wale watoto ambao kwamba wanalelewa na Mwalimu Aisha. Wale ni watoto yatima. Kitoto kinaachwa, yawezekana kina siku moja mama yake kafariki au baba yake, au kina mwezi, lakini Mwalimu Aisha akafanya kazi nzito, akafanya kazi kubwa ya kulea kitoto kama hiki, na si kitoto kimoja, ni zaidi ya watoto 1000 anayewalea na tabu zote na shida zote, lakini mtoto huyu ni yatima, ameachwa, basi ndo anatoa fatwa kubwa kama hizi, na bado tu hatujamtunza mtoto huyu. Mtoto kaongea maneno mazito, mtoto kaongea maneno ya uchungu, mtoto ameachwa, Mwalimu Aisha kamlea, lakini leo mtoto anazungumza maneno mazito, maneno ya uchungu. Akina mama, naomba tuyafanyie kazi. Akina mama, naomba tuyafanyie kazi haya ambayo kwamba aliyaongea, aliyayasema katika mfumo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasi ilikuwa ni ya Mwalimu Aisha, lakini akaona hapana, ngoja nitoe kitoto ambacho kwamba kimeachwa na udogo wake, kikalewa kwa tabu mpaka kikakua, kakaeleza habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akina mama, tuingie madarasani. Baada ya kusema haya, yeye mwalimu tutakuja mpa nafasi ili aweze kusimama, lakini kufuatana na muda, ngoja tuendelee na nafasi zingine, lakini yeye mwenyewe atakuja kupata nafasi. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Basi sasa hivi naomba Ngwarangadida watupige kasida. Ngwarangadida kwa Mwalimu Musa watupigia kasida. Baada ya Ngwarangadida kutupigia kasida, wajiandae basi nao kule ata kutusomea Qur'ani tukufu insha Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, illa Allah Muhammadu Rasulullah, illa Allah Abdul Qadir Shaulillah, illa Allah Nuru Muhammad sallallahu. Wa haki Mtume. Kwa jina naitwa Biraudha binti Isa ibn Abdallah, nimetoka mtaa wa Madrasati Nasra, mtaa wa Indonesia. Inshallah namuomba Biramla kutoka pale Kondoa anisomee nafasi yangu inshallah. Wa haki Mtume. Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون.
صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي. طيب.
والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم، في جنات النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. ما شاء الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.
في جنة الخلد مسكنا المصطفى والفضائل، في جنة الخلد مسكنا، صلوا على مادن الرسائل محمد طهور محسنا.
Endelea.
مطوق بات على الجماع يسر صوته ويولنا، تركت هادي العميد زايد أرك من القلب ساكنا، تركت هادي العميد زايد أرك من القلب ساكنا، صلوا على مادن الرسائل محمد طهور محسنا، صلوا على مادن الرسائل محمد طهور محسنا. المصطفى والفضائل في جنة الخلد مسكنا، المصطفى والفضائل في جنة الخلد مسكنا، صلوا على مادن الرسائل محمد طهور محسنا. قد طال يودي عن
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى، قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين.
Kamina shahidina wa shakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Asante kijana wetu kutoka Hebi chini ametukusomea Qur'an inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا
Ya Allah,
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
nafasi mtapata leo, kazi tu, hakuna shaka.
الحمد لله وصلى ربنا على النبي المصطفى حبيبنا وآله وصحبه ومن قرأ وحكى في تجويد نظما حررا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا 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 متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم.
Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Kolo mko wapi? Kolo. Kolo. Wamuridi msiwe na wasiwasi.
Mtapiga tu mridu, sababu hata mimi naupenda sana mridu, naupenda mpaka nikapitiliza. Msiwe na wasiwasi tena, ni afadhali mmekuja, nimejisikia raha. Inshallah kolo A na kolo B mnafuatana inshallah, tuweze kuokoa muda. Dakika 5 5, naomba zisizidi dakika 5 au 6, naomba dakika 5 zishie pale, tuchunge muda. Mke wa Ustaz Juma, tena ni tawi letu hili. Inshallah kaa kwenye membar uisome Qur'ani dakika 5, na baada ya hapo basi kolo B tutasoma Qur'ani ya pili inshallah. Mashahati wangu naomba tuvumilie, mashahati wangu tuvumilie, sababu ukiita watu alafu tuwe tunaishia za kwetu tu hivi, mashallah tutakosa. Sababu ukiita watu kila mmoja anataka na yeye apate nafasi. Hata akienda kule akasema mashallah, hata mimi kumbe watu wananitambua. Sawa jamani, eh? Tuseme inshallah. Busi, Busi, Foi, Goronya, wapi, Gongo, wote mtapata nafasi bila wasiwasi inshallah. Ina kubali, eh?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن، من خشي الرحمن وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام
Ni hatari. Hii ni hatari. Usiwe na tulia. Inshallah. Basi A B hii. Hii ni A B inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وأورثنا الحمد نتبوأ من الجنة حيث نشاء. وقالوا الحمد لله. وسيق الذين اتقوا
Ya Kolobi. Kila nikiangalia mke wa Sheikh Abdulazizi Dodoma Wapahe anasema kwa nini unaniacha? Unaona? Yaani kila nitaka nimsimamishe mke wa Sheikh Abdulazizi Dodoma aweze kusema ya kwake, Wapahe akasema mama umenisahau. Lakini nakuomba Mwalimu Arafa, hebu simama. Wewe japokuwa umesoma alifu moja, leo kwa Sheikh Khalifa unaongea. Hakuna wasiwasi, sababu Dr. Ashatu Kijaji amesema mimi sijamaliza ina atuinaka. Nikamwambia japokuwa hujamaliza hiyo ina atuinaka, leo utasoma sabihisma. Hakuna wasiwasi. Kwani kuna shida? Hapa ni mtakuja. Ni mta Bwana, hata Magufuli alisema kazi tu. Kwani kuna shida? Mashati wangu. Wallahi msiwe na wasiwasi.
بتحية الإسلام التي أولها آمن وأوسطها الرحمة وآخرها بركات من الله تعالى. أحييكم بها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العزة والجلال، واسع الكرم وعظيم الإفضال، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء. نحمده حمدا يليق بجلاله، ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Mama zangu katika iman, dada zangu, wadogo zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja ambaye ni Mtume Muhammadin. Hizi sio sauti za watu wote kina mama. Mtume Muhammadin, tuwe hadhir kina mama kwa ajili ya Mtume Muhammadin, ndo alotukusanya hapa, au sio mama zangu? Tunakuwa wanyonge, tuko wengi kweli, tumekusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammadin, lakini anapotajwa mtume watu wanazungumza, watu hawamswalii. Wallahi ni hasara kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa na taadhima. Sio kwamba labda mimi ni mjuzi, hapana. Wako mashehati zangu hapa, wako mama zangu wakubwa hapa, lakini nimesimama tu kwa kutekeleza amri, aswaliwe Mtume Muhammad. Sallu ala rasulillah. Wallahi kina mama mnanihuzunisha. Hizi sio sauti za watu wote waliokaa katika umma huu. Tumswalie Mtume. Masha Allah, kidogo inaleta nuru, kidogo, sio sana, ni kidogo. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu ambaye mimi natajwa mbele yake alafu mtu huyo haniswalii, mtu huyo ana hasara kubwa na atakuwa amesahau njia ya kwenda wapi? Peponi. Inna lillahi. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba au nawahusia tuwe hadhir, kwa sababu aliyotukusanya hapa ni Mtume Muhammadin. Hadithi baadaye. Sawa mama zangu, ndugu zangu, akina mama wapenzi watukufu wa Kiislamu, kama nilivyotanguliza kusema, Nimesimama mbele yenu, mimi si mzungumzaji, mashekhati wapo wa kutosha, watawapa dawa za kutosha. Mimi nimesimamishwa hapa mbele yenu kwa jambo moja tu. Nimeambiwa nikusanye sadaqatun jaria kwa ajili ya msikiti, sio mama eh? Kwa ajili ya msikiti huu ulioko hapa mbele yetu. Aswaliwe Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema Allah tabaraka wa Ta'ala, hal adullukum ala tijarati tunjikum min adhabin alim, je, nikujuzeni biashara ambayo itakayokuokoeni na adhabu iumizayo? Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatushauri, anasema je, niwajulisheni, je, niwakumbusheni biashara ambayo itakayokuokoeni na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aswaliwe Mtume Muhammad. Ni biashara gani hiyo? Akaendelea kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tu'minuna billahi wa rasulih. Jambo la kwanza kabisa ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin. Jambo la pili akasema watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum. Aswaliwe Mtume Muhammad. Na kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mali zenu na nafsi zenu. Tunakomea hapo. Aswaliwe Mtume Muhammad. Sallu ala rasulillah. Tunakomea katika hii aya ya pili. Tupiganie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mali zetu na nafsi zetu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nimesimama hapo katika aya hii ya pili, tutoe mali zetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna wa kuzitengeneza isipokuwa ni mimi na wewe. Tumswalieni Mtume. Basi inshallah nisiwe mzungumzaji sana, kwa ajili ya Allah inshallah tukusanye sadaqatun jaria kwa ajili ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Tuje kina mama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hichi utakachokitoa ndio ukombozi wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukaondoka hapa ukadondoka pale mbele, kitakachokusaidia sio kile cha mfukoni, ni hichi ulichokutanguliza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuje kina mama tuchangie dini ya Allah kwa mali zetu inshallah. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Basi inshallah kina mama wengine wapite huko mpaka mwisho kule wakusanye sadaqatun jariya.
أبتدي الأم لا باسم ذات العليا مستدرا فيض البركات على ما ناله أولاه وأثني بحمد موارده سايات هنية ممتدئا من الشكر الجميل مطوايا وأصلي وأسلم على نور الموصوف بتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمات والجبال وأستمع الله تعالى الخطأ وهتوى. وأنشر من قصة المولد نبوية برودا حصانا وبكاريا ناظمة من النسب الشريف قدنت على المسامح بهلا. واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا